Ah, karibu kwa kutoa asali. Karibu jamani, karibu.
Ah, mama.
Ah, Kiwa jamani, mwanangu eh?
Ah, ujambo mama?
Si jambo mwanangu, karibu, karibu kiti mwanangu eh?
Ah, asante mama eh?
Karibu kiti eh?
Naona ni usafi eh?
Ni usafi usafi hapa na pale, si unanijua mimi mama yako eh?
Na ninakujua.
Ah, Kiwa, karibu sana mwanangu, ulikotoka?
Ah, salama na wewe?
Pia mimi niko salama salmini.
Ah, ninaona kweli.
Na mwanangu, wacha nikuletee chakula maana nilikuwa nimeandaa. Ni sawa mwanangu?
Eh, nilikuwa nimeshiba lakini leta tu.
Acha nilete.
Goodbye.
Ah, Kiwa, karibu karibu mwanangu.
Ah, ah, ah,
Chakula hiki hapo. Sasa mwanangu, wacha mimi nikamalizie vyombo.
na mama kinywaji
Ah, tulia, nakuletea chai Kiwa. Najua unahitaji chai, najua.
nimetulia.
Mama yako anajua eh? Mama yako anajua.
Sawa.
Tulia hapo kidogo tu.
Haya mama eh. Eh. Eh.
Ah, Kiwa, ndio hii, ndio hii. Ndio hii.
Ah, sawa.
Ah, mwanangu, mimi wacha nikamalizie vyombo vyangu, naja sasa hivi.
Sawa mama.
Eh, furahia chakula, furahia.
Eh, nafurahia na kabisa.
Furahia chakula mwanangu.
Tabu.
Eh. Ah. Ah.
Kiwa, nimemaliza vyombo vyangu. Niambie sasa mwanangu.
Eh, sasa
Ah, Kiwa. Hivyo ndivyo ulivyokula?
nimeshiba mama eh? Tumbo lenyewe la kula sana liko wapi?
Jamani Kiwa, ni kama unayekiogopa chakula. Ninakushangaa hata mtoto hawezi kugusagusa ulivyofanya.
Ah, sivyo mama, tumbo lenyewe limeshafanya mazoea. Na mama, ardhi hiyo ya kulimwa na kutoa chakula iko wapi?
Eh.
Hata ingekuwepo, mvua yenyewe imefanya ugeni, imeadimika, afadhali wali wa daku. Sasa ni wakati wa kujifunga masombo mama.
Ah. Kiwa, masomo hufungwa kama walau mtu ameutia kitu mdomoni.
Hmm? Mm.
Pamoja na hali ngumu iliyopo, hatuwezi kukosa angalau mlo wa kimsingi mwanangu.
Ni kweli, ni kweli.
Ndiyo, hatumdu vilio vya samli, lakini hatuwezi kuishi kana kwamba tunazogwa na njaa. Kiwa jamani, hebu simama, simama, simama.
Eh?
Mama, ah. Tazama ulivyokonda, hebu muone jamani. Oi maskini, Kiwa, hebu penduka hapo. Jamani oneni. Kiwa jamani, tazama ulivyokonda mwanangu, unaelekea kushindana na ng'onda. Nafasi ya ng'onda unaitaka kwa nini Kiwa?
Sivyo inavyochukulia mama.
Ah, basi ni vipi niambie?
Dunia ya leo haithamini kimo, inathamini akili. Haitaki kututumua misuli, inataka tambo la fikra. Haya mama eh? Muone Neema binti Yona, si kifyewe tu, lakini chuma cha reli.
Hey, Kiwa. Yule tangu alipokuwa kiduchu alikuwa mwenye kimo cha sindano ya nguo, lakini vile vile mwenye akili za ncha ya sindano.
Eh. Eh. Wacha.
Kiwa, Neema akikutazama.
Eh.
Hey, nilipomwona mwisho bado alikuwa vile vile, lakini akikutazama unahisi kama anazisoma fikra zako mwanangu.
Eh.
Hey, Yona.
Wa.
Hey, Yona.
Yona. Yona. Yona. Yona. Yona naye anaingilia wapi?
Mwanangu, njia sawa na moyo wa mwanadamu haimuugulii msafiri.
Eh.
Wanavyosema siku zote, njia haimuugulii msafiri, imejaa giza mwanangu eh?
Mm. Mama, siku zote maisha sawa na safari ni fumbo.
Hey, Kiwa, Sara alitiwa vinywani mwa watu, alitafunwa kama chingamu.
Mm. Wa.
Unashangaaje pia wewe? Lakini naye hakuwa chingamu mwenye kuisha ladha.
Eh. Ah.
Inasikitika sa maradhi hayaachi kumwandama, yamemgeuza ngoma.
Nilimuona akitoka kliniki mnyonge kweli, japo bado mwanamke jasiri.
La, mwanangu, maisha hapa kijijini yalimsukasuka hadi akakakamaa.
Mm. Mm.
Hata wingu hili la ugonjwa haliuwezi moyo wake, hili ndogo sana.
Lakini mama ana nini naye na natoa akili nzuri, wote wamehitimu vizuri na kuleta faraja.
Naam. Ah, mwanangu Kiwa, wanasema baada ya dhiki ni naam, siku zote faraja ni zao la dhiki.
Faraja.
Hivi sasa kapu la mama limejaa ndago mwanangu.
Kwa hivyo ameyapitia mengi wa pamoja na tabasamu zake.
Ai, tena mazito Kiwa. Eh. Hey.
Ninajua kwamba amepitia mitihani kama familia yoyote ile, ila kila nikikutana naye uso wake umejaa tabasamu, hata hivyo akiwa mgonjwa.
Naam, huyo sasa ndiye Sara, moja kati ya watu waungwana ulimwenguni humu Mwanangu, eh?
Mm. Sikujua kuwa lolote kubwa lililomkaa moyoni.
Eh, kiwa jamani. Sara aliitwa tasa. Yeye pamoja na mwenzake waliitwa wagumba, japo shoka la ugumba lilimwandama yeye zaidi ya mwenziwe.
Ai.